Mwanamichezo, karibu turambaze nasi hapa kwa ajili ya yale mengi ya kimichezo, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na masuala mazima ya usajili. Simba na Yanga wanaendelea kuimarisha vikosi vyao, lakini kubwa ni usajili wa Mohamed Hussein Zimbwe Junior maarufu kama Shabalala kutoka katika viunga vya Young Africans. Tuko na Dosa. Bwana Dosa, vipi?
Ah, safi.
Mambo ng'ali ng'ali?
Mambo ng'ari ng'ari.
Shwari kabisa.
Mungu anasaidia 100%, niko vizuri kabisa.
Bwana Dosa, Young Africans chama lako limekamilisha usajili wa fullback mbavu ya nchi, mbavu ya kunesa, kapteni aliyekuwa kapteni wa klabu ya Simba Sports Mohamed Hussein Zimbwe Junior ameshatua Young Africans tayari wamemtambulisha. Kwako umekuwa ni usajili wa namna gani Dosa?
Heshima kubwa kwa Mohamed Hussein Shabalala. Heshima kubwa kwa Yanga Sports Club. Moja ya sifa ya timu kubwa kusajili wachezaji wakubwa. Hakuna mtu atakayepinga kwamba Mohamed Hussein Shabalala ni miongoni mwa mabeki bora wa pembeni waliowahi kutokea kwenye nchi yetu.
Sasa.
Sijui wengine watautazama vipi mpira, lakini kwangu mimi ukimzungumzia Shabalala ndio wachezaji kwenye miaka 8-10 walioipa Simba mafanikio. Waswahili wasema kama utoweza kupigana naye basi ungana naye.
Ngana naye. Sasa.
Mohamed Hussein Shabalala ameamua kwenda kuungana na wananchi.
Sasa.
Mohamed Hussein Shabalala ameamua kufuta red and white kubaki na yellow and
Green. Bwana.
ni heshima kubwa. Lakini ndugu zangu wanahabari, hapa nataka nizungumze na wale mashabiki waliokuwa wanaosema hakuna mchezaji wa Simba anayeweza kuja kupata namba kwenye kikosi chetu cha Yanga.
Hapo ndo patamu Dosa. Mmeumbuka.
Wametumbua.
Yanga mmeumbuka.
Unajua kuna watu wanavishabikia hivi vilabu ndani ya miaka 3 wanaona hivi vilabu ni vya kwao.
Ndani?
Kuna watu kwa sababu wana access ya kukutana na viongozi wa vilabu hivi viwili, basi wanajibilikisha hivi vilabu.
Ah, mbona kama hiyo ni kodi. Kwamba kitendo cha kuonana tu na msemaji
Wao wanaona hii klabu ni ya kwao, lakini wanakwenda mbali zaidi, wanaona wao ndo wana hati miliki ya ile klabu.
kwamba
Johnson rafiki yangu sana, tushazungumza sana msimu uliopita sana.
swadakta wewe swaiba. Nakumbuka ulishasema kabisa Zimbwe ni mzee wewe hapo Dosa.
Uzee wa mpira unaanzia miaka 28.
Uzee wa mpira. Sasa ilikuwaje ukasema mbavu?
Nielewe vizuri, duniani kote mchezaji mwenye miaka 28, nchi zilizoendelea zinatafsiri kwamba huyu jamaa anaelekea kumaliza karia yake ya mpira.
Ndio. Sasa tayari ameshatua Yanga.
Na ndio maana Ulaya mchezaji akishafika miaka 28 kandarasi yake akipewa ni miaka 3, miaka 2 mpaka 4, kwa sababu wanaamini mchezaji akishafika miaka 30 kwao wao wana nafasi ya kumstaafisha
Kweli.
Ulaya huko. Lakini umezungumzia kwamba mimi niliwahi kusema Zimbwe ni mzee, sio kweli,
Umekanusha.
sijakanusha.
Sawa, tuendelee.
Mimi sina sifa ya kupambia nyumbani kwangu tu,
Na wanapamba mpaka kwa jirani.
sina sifa ya kupaka rangi nyumbani kwangu tu kwa kuwa kwa jirani alafu naiona nyumba yake ni ya makuti.
Sawa sawa.
Lazima niwatetee na wao wafike angalau level za kupaua bati.
Kweli, sahihi sahihi.
Nimetumia balagha kwenye kuzungumza, lakini nitakuwa umenielewa vizuri.
Sawa. Bwana Dosa, hapo hapo tukisalia kwa Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Wengi wamezungumza mengi kuhusiana na mchezaji kutoka katika klabu ya Simba kwenda kuungana na Young Africans na kutolea mifano mingi sana kwamba wachezaji kutoka Simba wakienda pale Yanga Huwa hawezi kusurvive katika kipindi cha miaka 2. Mara chache sana imetokea hivyo na huwa hawapati nafasi. Pengine unaiona nafasi ya Mohamed Hussein Zimbwe Junior ndani ya kikosi cha Young Africans ambayo inaendelea kuimarika siku hadi siku.
Kabla ya kumzungumzia Zimbwe, tuangalie wachezaji waliotoka Simba kuja kwetu Yanga. Wamehudumu pale ndani ya muda gani?
Ndio. Ndio.
Kumbukumbu zangu za haraka, nilimshuhudia Ibrahim Ajibu Kadabra, fundi wa mpira.
Mashallah.
Alitoka Simba akaja Yanga.
Yanga. Kabisa kabisa.
Akiwa kwenye performance bora.
Kweli kabisa. Kweli.
Na kama ulifuatilia vizuri ule msimu ambao Ibrahim Ajibu anacheza ndani ya Yanga, ndio binadamu duniani aliongoza kwa assist.
Kweli. Akitokea Simba anaingia Yanga pale na goli la tic tac. Kama kumbukumbu.
Mimi mtu wa boli.
Wewe mtu wa mpira. Wewe mtu wa mpira.
Mimi sio mtu wa ngonjera brother.
Wewe mtu wa mpira.
Ajibu kama ulimfuatilia vizuri Jones. Ajibu alishika nafasi ya pili nyuma Kevin De Bruyne wa Manchester United kwa kupiga assist nyingi.
Dosa.
Chukua hiyo.
Ajibu
alishika nafasi ya pili Kevin De Bruyne.
nyuma
Hiyo ni dunia inakutajia. Baada ya kufanya vile vilivyo, Mwalimu Zahera akamwambia Ajibu unastahili kuwa captain wa timu.
Na akavaa usinga.
Moja kati ya maisha ambayo Ibrahim Ajibu hatoyasahau ni maisha alivyokuwa Yanga.
Amenyonya sana maisha.
Lakini Ajibu huyo huyo shahidi ni Baraka Mpenja. Ajibu aliihamisha Ulaya kuileta ndani ya Dar es Salaam. Goli lile la tik-tak alolifunga Benjamin Mkapa.
Dosa kama Dosa. Dosa Traore.
Mimi najua mpira.
Wewe unajua mpira.
Alafu najua kuzungumza mpira.
Ndio bado nimekufuata.
Mimi huwezi ukaniweka kwenye zile level za wale.
Wakina nani?
Rafiki zangu wa makumbusho. Hatuchezi.
Wazee hatuchezi.
Nimesema rafiki zangu wa makumbusho.
Au unamzungumzia Mwalimu Yanga?
Makumbusho.
Kizinga.
Kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Kizinga. Alafu Kizinga mimi sio rafiki yangu, ile yeye mimi ndo rafiki yake. Umeelewa vizuri? Kizinga mimi sio rafiki yangu. Ila Kizinga rafiki yake ni Dosa Traore. Mwamba kabisa.
Kwa maana hiyo unazungumza Dosa ni kwamba ni wazi Zimbwe nafasi anayo ndani ya klabu ya Yanga. Kumbuka pale kuna Shadrack Boka, Mayday Mayday mnasemaga nyinyi hivyo.
Ukiwa mtu wa mpira, ukiwa umecheza mpira kwa namna moja ama nyingine, mbadala sahihi wanaomaliza ni Mohamed Hussein Tshabalala.
Lomalisa shaondoka, amekuja Shadrack Boka.
Mbadala sahihi wanaomaliza pale Yanga ni Mohamed Hussein Tshabalala.
pale Yanga, Aliyopo sasa hivi?
Nielewe vizuri. Mbadala sahihi.
Okay. Kwa aliyopo sasa hivi Aliyopo sasa hivi sio sahihi.
Elewa neno sahihi. Neno sahihi unanielewa Jones?
Nakuelewa vizuri.
Elewa neno sahihi.
Kwa aliyepo sasa hivi sio sahihi. Au viatu alivyovaa vijamtosha.
Funika kombe mwanaharamu apite.
Ndio maana Zimbwe amefika.
Funika kombe mwanaharamu apite. Lakini ukiniuliza mimi, kuondoka kwa Lomalisa kumechangia mapungufu mengi sana ndani ya Yanga. Kumechangia madhaifu mengi sana ndani ya eneo la fullback namba 3.
Msimu ule uliopita ule.
Sababu nyingi zimesababisha Yanga kuwa bingwa. Nyingi. Reason zinafika milioni.
Ambazo ni
lakini bado eneo la fullback namba 3 kwangu mimi lilikuwa ni tatizo
ndani ya Yanga.
Kwa sababu ukimtaja Boka kwenye mechi ambazo Yanga tulifungwa, ukichukua Tabora, ukichukua Singida, Shadrack Boka alihusika kwa 100% kwangu mimi.
Okay.
Sababisha mkafunga.
Na kama sio Mzize kuwa kwenye kiwango chake kwenye mechi zidi ya TP Mazembe, Chadrack Boka tungemwacha tangu dirisha dogo. Wakati mwingine mnatakiwa mumuombe sana Mwenyezi Mungu bahati awape. Chadrack Boka na bahati ndani ya Yanga.
Una maana gani Dosa?
Bahati ndio lomweka
Ila si uwezo.
kwangu mimi.
Bahati ndio mfanye endelee kusalia ndani ya Yanga.
Jones, bado nafikiria sana kwa nini Yanga tunapenda kuchukua wachezaji ndani ya Simba.
Kwa nini?
Yanga
Napenda kuchukua.
imekuwa ni tabia kuchukua wachezaji ndani ya Simba, ingawa Simba nao pia washatuchukulia, lakini sisi tuna kitu tunaitwa consistency, tunacho.
Nyie mna mwendelezo wa kuchukua chukua pale.
Sio, umeelewa vizuri?
Hata mkisikia wanasajili nyie mnachukua. Nipe siri Dosa.
Lakini pia najiuliza why not Simba hawana mpango mwendelezo wa kuchukua wachezaji kwetu. Tusifu uongozi wa Yanga chini ya Engineer Hersi ni bora, ama tuuzodoe uongozi wa Simba chini ya Murtaza Mangungu unashindwa kufanya umafia ndani ya Yanga. Unaelewa vizuri? Lakini yote kwa yote tuwapongeze viongozi.
Kabla ya kuwapongeza Dosa, turudi kwenye fikirio ambalo limezungumza hapa. Unahisi ni kwa nini Young Africans wamekuwa na mwendelezo wa kuchukua wachezaji ndani ya klabu ya Simba?
Mimi ninachoamini Yanga ni klabu kubwa barani Afrika.
Ndio.
Mimi ninachoamini Yanga ni timu bora. Yanga inahitaji wachezaji waliokuwa bora. Na always duniani kote mchezaji bora anapatikana kwenye timu bora.
Bora. Sawa sawa. Kwa maana hiyo Dosa, Simba ameweza Yanga mmeweza kuchukua mchezaji pale Simba, ina maana Simba ni bora kuliko Young Africans.
Duniani kote mchezaji bora anapatikana kwenye timu bora.
Kwa tunakubaliana kwamba msimu huu ulioisha Simba alikuwa ni bora kuliko Yanga.
Sikiliza vizuri. Wakati ule Ndondo Cup ndio ilomtoa Idi Suleiman Nado, si ndio?
Idi Nado.
Kaangalia ile timu aliyochezea Idi Suleiman Nado ilikuwaje kwenye yale mashindano?
Ilikuwa bora.
Simply tu.
Sawa sawa.
Ni rahisi tu. Ni rahisi tu
Kwa kuifikiria
kwamba Yanga sote tunakubali sisi wananchi kwamba Yanga ni miongoni mwa klabu bora kwenye bara la Afrika, hususan kwenye current hii.
Ndio. Sasa kwa sasa mpo vizuri
Yeah. Sana. Ukianzia kwenye idara ya management, ukija kwenye idara ya mashabiki, lakini mashabiki ni baadhi, sio wote.
Sio wote. Sawa sawa.
Ukija kwenye player. Sio, unaona vizuri?
Nakuelewa.
Sasa hivi tuko vizuri. Lakini ili uwe bora zaidi unahitajika wachezaji waliokuwa bora zaidi.
Zaidi.
Na wachezaji bora zaidi kama nilivyokuambia mwanzo wanapatikana kwenye vilabu bora.
Na ndio maana mlikuwa mnamhitaji pia na Elie Mpanzu Kibisawala.
Na ndio maana Manchester United inapambana kumchagua yule jamaa kutoka RB aitwa Sesko kama sikosei. Jamaa bora na ametoka kwenye timu bora. Kwa mimi nitakuwa mtu wa mwisho kuamini kwamba Simba sio timu bora.
Utakuwa mtu wa mwisho kuamini kwamba Simba
Kuamini sio timu bora.
Kwa maana yako wewe, kwa upande wako Simba ni timu bora
miongoni mwa timu bora kwenye nchi yetu, miongoni mwa timu bora East Africa Mashariki na Kati, lakini pia Simba ni miongoni mwa klabu bora kwenye bara la Afrika.
kwa msimu ulioisha, Sawa sawa. Na ndio maana na wachezaji wengi wanahusishwa nao.
Mimi sina kichaa cha mwenda wazimu kwamba anapoelekea ndio huko huko.
Hii nzito hii. Inahitaji dii nyingi sana.
Hiyo sina kichaa cha mwenda wazimu kwamba ninapoelekea ndio
Ndio huko huko. Wewe huwa unageuka.
Lakini mimi pia napenda sana kusimamia haki, ingawa haki wakati mwingine inaniponza.
Lakini naipenda kutumia kwa sababu naamini leo itaninyima raha, leo haki itaninyima amani, leo haki itaninyima uhuru, ila kesho hii haki yangu itakuja kufanya kazi vizuri kabisa.
Sawa. Dosa, wakati Young Africans wanaelekea kumtambulisha Mohamed Hussein Zimbwe Junior, kuna video ambayo walipost kupitia ukurasa wao rasmi wa klabu, ukurasa wa Instagram wa Young Africans. Waliposti kibonzo cha kikatuni ambacho kilikuwa kinaonyesha mtu mwenye asili ya kama si Kiarabu ni Kihindi akiwa anaingia kwenye chumba ambacho kina beji ambayo imeandikwa 15 na ndani imeandikwa kapteni, na akawa ameandika kapteni yuko wapi. Pengine ile ni dhihaka kwa namna moja ama nyingine, ama tusifu kitengo cha idara ya habari kwa ubunifu ambao wameufanya.
Unajua mgema akisifiwa tembo litia maji. Maneno ya wahenga, mgema akisifiwa
Waswahili wanasema pombe pia huitia maji.
Sisi tunaita tembo. Watoto wa mtaani tunaita tembo.
Tembo.
Bwana kashapiga tembo zake huko.
Okay, Tanga.
Kashapiga maji.
Kashapiga maji kumbui.
Inawezekana idara ya habari ya hivi vilabu vyetu viwili wao wanaona wanashindana kwenye maudhui, lakini wakifikirisha akili yao zaidi, kuna namna wanatengeneza mazingira magumu nje ya kazi zao.
Unamaanisha nini Dosa?
Namaanisha
Africans.
Simba na wao juzi wakajibu mapigo ya kwenda kuchukua picha mfano, picha mjongeo ya mfano ya kiongozi mwenyekiti wa vilabu barani Afrika
Engineer Hersi. Tuna mwenyekiti wa vilabu.
Kana kwamba wameichana, ni dhihaka. Ala tutue wa kweli, ni dhihaka. Sijui Albaba sijui nini Ababa, kwa sababu Soa aliwahi kutamka kwamba yule mtu ni kama babangu.
Wanaandika Ababa. Picha yenye mfanano na Engineer Hersi.
Lakini huku napo wakachukua kibonzo chenye picha ya mjongeo kama watajiri namba 1 Tanzania.
Mohamed.
Mbaya zaidi wakaiweka kama vile tuache. Lakini kama tuache.
Kama vile no, Dosa, nataka tuichambue ili utakapozungumza kwamba wamepatia ama wamekosea, watu waelewe kwamba wamepatia wapi na wamekosea wapi. Lazima tuchambue kwamba kibonzo ile picha inaonekanaje, wewe Dosa ulitizama vipi?
Tangu nimeanza kuitazama mpaka sasa nafikirisha akili walikuwa wana maana gani? Kapteni kuwa chumbani, kwa sababu chumba kisichokuwa na vyombo tunaita ghetto.
Ghetto. Ah.
Maudhui ya ile picha kwamba yule jamaa alotengenezewa ile maudhui anakwenda ghetto, anauliza yuko wapi kapteni.
Sawa. Ghetto. Ah.
Ndio maana nikasema inawezekana kwenye hizi idara za habari wao ikawa wanaona wanafanya kazi nzuri, lakini nje ya idara ya habari tukaleta bifu baina ya mashabiki wa timu fulani na mashabiki wa timu fulani.
Sawa.
So sad. Wakati Mkude anamkata yule mnyama, wapo baadhi ya Simba waliumia.
Walikelekwa.
Na wakati juzi Soa anachana ile picha, wapo baadhi ya mashabiki wa Yanga tuliumia. Tunaamini huyu anakosa heshima kiongozi wetu. Lakini hii ya Shabalala pia imewaumiza wana Simba.
2-1.
Mpaka sasa Yanga na 2, Simba na tusubiri.
Huenda na Simba nao wakalipiza.
Lakini wajue chokochoko wanazozifanya, kazi wanazozifanya zinatengeneza maudhui mabaya nje ya idara zao za habari.
Sasa wanajichimbia shimo.
Mimi ninachoamini, hakuna mtu atakaa milele kwenye zile taasisi.
Tuwe na mipaka kwenye maudhui.
Pale ulimlenga mtu.
Huku upande wa watani zetu wawe na mipaka na huku kwetu tuwe na nini?
Kwa maana vile, kwa maana posti ile wamekosea kwa kulingana na maelezo yako bwana Dosa Traore.
Dhihaka.
Wamemdhihaki
Kwa sababu picha zinaonekana za watu, tena watu maarufu.
Kwani ile video ni ya nani Dosa?
Mfano kama ile alochana Soa, kama nilivyotaja, nilitaja hapo. Lakini hata hii ya Shabalala inaonyesha kwamba ni tajiri namba 1 Tanzania. Anakwenda ghetto.
Tajiri gani, Kisugu au?
Hakuna tajiri anaokaa Mbagala. Lakini tupongeze wamefanya usajili mzuri, usajili ambao nauona kabisa una mkakati mkubwa. Kwa sababu nilikuwa siamini msimu ujao tunakwendaje CAF Champions League tukiwa tuna Shadrack Boka.
Ulikuwa uamini?
Tukiwa tuna Nickson Kibabage.
Sasa lakini hao ndo wamepambana Dosa, tumewatizama msimu uliopita Hatua ya awali wakavuka.
Sasa msimu uliopita tuliishia hatua gani?
Makundi. Na nyinyi mlikuwa mnaitaka fainali.
Ndio malengo yetu.
Yanga hii unaifungaje? Keshia makundi.
Na ndio maana moja tukio ambalo lilituumiza kama wana Yanga. Wale wana Yanga, wa Yanga hivi wale. Unawajua?
Kuna Yanga aliyonyoka?
Kuna Yanga wamepinda.
Na Yanga aliyopinda.
Wale kwa marula.
Kumbe mpo makundi mawili na nyinyi. Wale Yanga hivi, twende kazi.
Wale wanaona kawaida.
Wale Yanga iliyonyoka.
Yaani wale ambao Wamepinda wanaona kawaida si kuishia makundi.
wamepinda.
Lakini sisi tulionyoka kama rula tulitamani kwenda mbele zaidi. Sababu tulikuwa tuna wachezaji per month tunawalipa mpaka milioni 30. Alikuwepo Clatous Chota Chama. Tunaishaje makundi?
Pacome Zouzoua.
Pacome Zouzoua, Khalid Aucho, Dickson Job, Ibrahim Bacca.
Na Dube aliyevunja mkataba. Bana.
Nyuma kuna Diarra.
Bana. Screen protector.
Miongoni mwa kipa bora kwenye hili bara la Afrika. Tunaishia hatua ya nini? Ya makundi. Tena hatua ya makundi tulikuwa linahitajika goli moja.
Moja. Na mkalikosa mkiwa nyumbani.
Lakini baada ya pale kuna baadhi ya mashabiki wa Yanga ambao wamepinda wakaona kile kitu ni cha kawaida.
Ndio sehemu ya mchezo.
Tumejipanga msimu ujao.
Ah, wewe. Sajili hizi.
Tumejipanga kwenye mashindano ya ndani na tumejipanga mpaka kwenye mashindano ya nje. Si umeelewa Jones?
Ndio.
Tumejipanga vilivyo. Fikiria. Nyuma una Diarra. Kule una Jeshi. Si ndio? Huku una Zimbwe Shabalala captain. Huku hatumpi captain lakini. Hapa katikati una nani? Una Diki, una Baka. Hapa juu kidogo una nani? Conte. Timu hii inatosha sisi kwenda kucheza na Simba.
Ah, hicho kikosi tulichotaja.
Hicho hicho tu. Wachezaji watano sita inatosha kwenda kucheza na Simba. Nadhani tumezungumza vizuri, lakini waambie Watanzania tupo kwenye mashindano ya CHAN.
Ndio.
Tupo kwenye mashindano ya CHAN. Mashindano makubwa kwenye bara la Afrika.
Ndio.
Watanzania wana habari wamekosa uzalendo.
Habari gani?
Wote wote
Na tunajaa uwanjani.
Wote wana habari. Tumezungumza hapa chini ya dakika 40, lakini hakuna hata swali moja umeniuliza kuhusiana na timu ya taifa.
Tujamaliza.
Unasahau kwamba ndani ya timu ya taifa tuna Simba, tuna Yanga.
Kwani tumefunga kipindi kaka?
Unasahau ndani ya timu ya taifa tuna Azam, tuna Coastal Union, wana Mangushi.
Kwani tumefunga kipindi? Au umechoka kuzungumza?
Nina material mingi sana. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo.
Sawa. Moja kati ya material bwana, kabla hujamaliza najua umechoka, kitu zungumzie moja kati ya story ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii toka jana ni mara baada ya Young Africans kutambulisha jezi yao ya mazoezi. Watu wameruka na wajumbe Wajumbe wa chama tawala kwamba toleo la safari hii limelenga uchaguzi mkuu Oktoba.
Kwa hiyo
Wanazilinganisha jezi za Simba leo.
Yaani unamaanisha kwamba jezi tulizozitoa sisi zinafanana na jezi za wajumbe. Sasa wajumbe hapo kwenye wajumbe wapo wa vyama vingi.
CCM.
Sio muda wake kuzungumzia vyama vya siasa.
Lakini watu wanasema jezi zenu zinafanana na sare za wajumbe wa CCM.
Watu watasema tu.
Wanafananisha na aliyovaa Baba Levo.
Watu watasema. Eh? Watu watasema.
Umeionaje jezi?
Jezi nzuri. Jezi nzuri. Be honest kabisa, jezi nzuri na haina shaka. Na mimi niseme Yanga hawajatambulisha jezi.
Wametambulisha jezi ya mazoezi.
Zile ni nguo za mazoezi.
Si jezi ya mazoezi, uniform ya mazoezi.
Uniform za mazoezi.
Hapo kati ya
Bado hawajatoa jezi na bado mpaka sasa hatujatangaziwa ni nani atakayetengeneza jezi zetu.
Wao wanasema ile ni jezi ya mazoezi.
Wao wanaosema ni upande wa pili.
Lakini klabu imeandika kit ya mazoezi.
Eh?
Kwenye page hapo.
Ndugu zangu wanahabari, tuheshimu kile ambacho kipo hivi sasa.
Kweli.
Zile jezi nzuri na zile jezi zitanufaisha kwenye kuongeza chachu kwenye mazoezi yetu.
Jezi umeipenda?
Ya, na ndio maana niko nayo.
Umenunua?
Ya, niko nayo ndani.
Hizi za mazoezi tu umenunua.
Ah, mimi niko nayo ndani. Kwani mimi sifanyi mazoezi?
Wewe umeuziwa na nani? Au fake hiyo?
Ah, mimi nina ndugu zangu ndani ya Yanga wanaonipenda. Yupo ndugu yangu aliyekuwa mtiania wa udiwani.
Nasoro kukuletea jezi.
Ah, bwana ndugu yangu Nasoro, pole sana. Pole sana.
Sasa jezi na pole inatoka wapi na wapi?
Ah, yani pole nampa kwa kuwa amekosa nafasi ya kwenda kutuwakilisha vijana wenzake. Nilishangaa sana. Nende nao nimwache. Asante sana, nikushukuru.
Asante.